Mama Joha. Mama Joha. Mama Joha.
Bema.
Eh. Nafanyaje?
Kumbe umerudi eh?
Naita mpaka tena sauti nataka inoki.
Ah, usijali.
Naam.
Habari za huko?
Ah, salama. Nawe hujambo?
Ah, mimi mzima.
Hali yako?
Salama.
Eh, wala asante. Naam.
Nilikuwa najiandaa ile safari, lakini naona time kubwa nimekusubiri bado hujatokea.
Kujua lazima nijua wakati jambo la shughuli mke wangu lazima uwe na simazi na kila mtu atakuwa na simazi.
Ndiyo.
Lakini na wao sasa wanajua kama na sisi kazi zetu za kwenda mbio.
Mhm. Sawa sawa.
Mm?
Tuachane na hayo.
Naam.
Mimi ndo nipo tayari nataka kwenda.
Huko.
Mhm. Sijui unanitoa toa vipi?
Kukutoa msali mke wangu nilichopata.
Ehe.
Maana nimekipata kile nilichokopesha watu ndo nilichokipata leo. Sijui kasi hao. Ndo hao hao, ngoja. Ndo hao hao. Baadaye. Baadaye namalizia. Sikukwambia mimi. Na ulitakiwa ngapi?
120,000.
Mara hii kazi bwana ndo hivyo, kazi zenyewe ndo hivyo. Hizi hapa hizi za kukopesha kopesha, ile malipo lipo ndo lipwa. Sasa utachukua hizi. Mungu ndo anatupa neema na baraka.
Ndiyo.
Mwanzo tunafanya jambo letu la shughuli la heri, tutalipwa kwa heri.
Sawa sawa.
Hizi 40. Tabaki ngapi?
Bado 60. Mhm.
Ukopeshi. Haya, ndizo ngapi?
Hapa sawa sawa.
Haya, daladala.
Unajua mume wangu nikwambie kitu?
Eh.
Mie hapo ndo ninapokupendea. Kwa sababu ninapokuwa na shida mie mara moja hunifaa.
Natatuka.
Mie sikuachi.
Eh?
Asante. Kwa hivyo mimi tena nisichelewe.
Kuna mambo mengine nitaka nije nikwambie, lakini hayo tukilala
Ndiyo. Inaonekana mambo mazito.
mazuri.
Basi mimi naenda zangu.
Haya, wewe nenda kuna mena.
Ukirudi tena nikirudi nikukuta umepumzika.
Wewe nenda, lakini sasa mke wangu nalokuambia, nalokuomba, nenda safari yako uliokusudia.
Usije ukatoka. Eh. Haya, urazi mume wangu.
Dunia imeharibika hii.
Urazi, mimi naenda zangu.
Haya, wewe nenda. Ni radhi sana.
Haya, inshallah.
Msalimia shemeji kwa.
Haya.
Haya. Mama ndio ndani kwanza. Kashughuli kesho manake. Zulfar, salamu alaykum.
Eh, na vipi hali? Kwa karibu.
Hii bwana, nimekuja tena kukuangalia, kukusalimia.
Eh. Ah, mimi nipo.
Unajua nitulie, nilikwambia nitakuja.
Mimi nipo bwana.
Ah, asante. Naam, lete habari zaidi.
Ehe. Ah, salama kabisa. Hamna, kazi inaendelea, wateja wanakuja, tiaba alhamdulillah.
Mambo mzee Msumari bwana, kazi yako nzuri.
Mm.
Kazi ya mkono haimtupi mtu. Kazi nzuri sana.
Lakini china hapa sasa nikopeshe kama milioni 1.
Unafadhili, una sikiliza. Kukukopesha naweza, lakini sasa wewe nkutafutia wafadhili, kwa sababu mimi kazi zangu zinavyokwenda, kazi zangu tofauti na zako.
Eh bwana, hatuzungumzi tena. Na wahi msikitini.
Wewe asante, tunawahi, asante tukijaliwa.
Eh, kwa hiyo asante bwana.
Haya, asante, asante. Unaelekea hivi?
Pia machakacha huko.
Siku ya mwanzo nilitikika, lakini chato acha nikuweka tu sasa hivi nipate mambo yangu basi. Lakini hii haigutiki. Mkolea yupo, mkolea yupo, nitakupata we, subiri tu. Nitakupata we, siku yako bado we. Kwanza nangoja mafahamisho tu.
Si sawa. Hizi si zako. Ondoka.
Da, mzee Msumari.
Jabu tena.
Vipi hali?
Sikuoni.
Safi tu. Salama. Mbona dukani kule naona siku hizi ufungui fungui?
Nataka kubadilisha biashara.
Biashara gani?
Sasa hivi nataka kuchukua vinyago. Nitachambaja hii Afrika yote Mashariki, nitapeleka vinyago Kenya, nitapeleka vinyago Uganda, unasikia? Na nitachambaja mahoteli yote ya Tanzania. Kwa hiyo kiaji usinione kwa sababu nataka kubadilisha biashara. Na mengi sasa hivi.
Una mipango gani?
Ati kwa vipi? Lakini usimwambie mtu, naweza kukwambia lakini usimwambie mtu.
Ah, mimi sisemi.
Mbona usije ukamwambia mtu?
Ah, unjui mimi.
Sasa sikiliza.
Haya.
Mimi natoka Msumbiji na Mpula. Sasa wale kule kumbe ile mijimu ya kule mimi inaniona kila ninapotembea inakuja. Kila ninapotembea.
Ah, sawa sawa.
Sasa imeniona ndugu yao china kitu, ikaona bora iniinue kidogo angalau nipate biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo tena kweli mijimu kitu kikubwa. Maana imejua mpaka huku Zanzibar maeneo yote chochoro. Ameniambia nenda Maruhubi kachukue riziki yako. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimepigiwa simu, kuna mzigo kule, picha ya kigeni, maanake unakwenda picha iko juu. Alafu ni nyingine box liko chini. Kazi yako ndogo tu, unaweka picha ya kuchafikia. Kwa hiyo nimeweka siku ya kwanza, kila kimbili kile kuchaficha, sijachukua bado. Kwa sababu nikichukua ile tena nachukua yote kwa pamoja. Unaona? Nikapeleka siku ya pili na hapa nitapigiwa simu. Sasa mimi
Yaani wewe, hebu ngojea kwanza, hebu njoo. Yaani wewe unapigiwa simu kwamba uende sehemu, alafu unapeleka pesa, alafu wewe utapewa hizo pesa. Nakwambia ushaibiwa. Utapeli kama huo sasa hivi hapa Zanzibar uko mwingi sana. Watu wanaoteshwa usiku, sijui wanapigiwa simu, uongo mtupu. Huyo mtu anakuambia uende pale gani?
Sikiliza bana. Mimi napigiwa kutoka. Sio mtu wa hapa. Yaani mashetani anampula. Ndio ananipigia mimi simu.
Hakuna shetani, hakuna jini, uongo mtupu. Nakwambia hiyo siku tuambiwa wewe uende, njoo niambie na mimi twende pamoja.
Ina maana anadanganya wale.
Wanakudanganya na atakudhulumu wao.
Ina maana si kweli.
Si kweli.
Sasa zile nilizopeleka.
Ndio zishakwenda hizo. Sasa mimi nakwambia dawa yake watu kama hao, hiyo siku utakwenda nijulishe mimi. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Sasa tutafanya nini? Niambie kabisa.
Wewe niambie, hiyo siku tuambiwa leo nenda. Basi wewe uje uniambie mimi.
Basi mimi nitakujulisha. Na kuanzia sasa mbona umenipa wasiwasi mkubwa sana sasa hivi?
Haya.
Maana yake hata hiyo safari yangu sasa hivi imeingia kuchanganyikiwa kwa sababu karibu atanipigia simu mimi nikapeleke picha ya kuchapikia. Mimi napeleka laki tatu.
Hakuna kusafisha, hakuna lolote bwana, wanakudanganya hao. Mimi nakwambia wewe nenda zako. Siku tuambiwa leo basi wewe njoo, tutakwenda shirika.
Ngoja kwanza nirudi kwanza. Maana yake narudi kwa sababu hii.
Unarudi?
Sasa Mama Joa,
Ndio.
nakusikiliza.
Mimi mwenzangu bora hapa tuzungumze.
Mie tulipofikia katika masuala yetu ya harusi, zile pesa ulionipa siku ile 120,000 zilikuwa za uradi. Kwa hivyo sasa hivi nimeshusha mzigo mwingine 300,000.
300,000.
Tena 300,000 hizo zinatakiwa kwa ajili ya beni. Mie nimeambiwa ni kodi beni. Maana mie ndio kama yule dada ananikabidhi shughuli. Kwa hivyo kaniambia ni kodi beni 300,000. Sasa nitazipata?
Sikiliza mke wangu. Hiyo shughuli yako, shughuli yetu.
Ndiyo.
Chako chetu. Cha nyumbani cha nyumbani. Kwa hiyo sasa mimi kuna fedha bado sijazipata huko kazini. Kwa hiyo hizo nkenda na wanakuja kumaliza zinafika hata 500,000 mpaka 7.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa wewe kama unapo pahala pa kuwazima au pa kwenda kukopa tu, mimi unaniamini?
Mimi nakujua huna tabu. Sasa mimi humu ndani kuna upatu ninauchezesha. Lakini upatu huo alikuwa anapokea Bimvita. Ina maana mimi nikizichukua hizi pesa nikapeleka kwenye mchango wa beni, mume wangu utazirejesha? Basi.
Sana.
Kama zitapatikana mimi hamna shaka.
Na hamna shida.
Itabidi mimi nichukue zile pesa nipeleke kule kwa shughuli. Ikesha wewe tena ukipata utalipia pesa za watu.
Kwa sasa hivi nina miadi ya fedha.
Sababu gani hapa hakiharibiki kitu? Cha msingi mimi nitazungumza naye yule dada, nitachukua zile pesa nitazipeleka, tutafanya mambo yetu, ila baadaye uzirejeshe.
Kweli. Haya. Atarejesha, hamna wasi.
Sisi zile tuache, maana wewe huachi, utaanza kunitolea hadithi hapo. Kwa hiyo sasa hivi unataka kula nini mume wangu?
Sasa mke wangu, tena utachopika huko, kama hujapika utachopika, mimi pengine na nitakwenda kujipumzisha tu ndani.
Haya, inshallah. Basi mimi niko jikoni kwanza.
Haya haya. Kisha maliza utaniamsha. Hapa. Maja.
Bena.
Uliletwa mtu hapa alikuja kuita.
Msikia? Mimi kule yeye ananipigia simu. Unaona? Ananiambia nenda, kuna mtu faa, unaona? Sasa mimi huwa nakuja hapa.
Hapa.
Unaona? Hapa, unaona?
Hapa.
Ehe. Sasa hapa kuna kuwa na matambaa, alafu kuna picha moja mpya kabisa ya kigeni.
Maana
Unaona? Sasa ananiambia humo ndani timo nyingi zinataka kutafitwa.
Kuna hakuna ama Mpula si anakujua, na Mpula anakujua.
Anasema yeye anatoka na mpula. Mbona kanitajia na mpula na mpula nyumbani?
Lakini sasa mimi sitaki tuseme mengi hapa. Madamu muda wenu ndo huu saa 6.
Anakuja cha jua ndani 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 ndani.
Haya, mimi nitakuweko maeneo haya haya najificha. Kwa sababu na yeye huyu inaonekana anapokuja huwa hendi mbali. Ukishaziweka hizi pesa yeye ananyanyua.
Ananiambia majini yanakuja kijana chafita.
Hakuna jini, hakuna shetani, muongo mkubwa, matapeli tu hao wametuingilia. Sasa wewe usichukue muda, wewe nenda zako kakae pale.
Sasa mimi mtu simjui.
Nenda, ukishakuja na huo mzigo uweka. Ukishaweka fanya kama kawaida yako, maanake huwa anakuona huyu, utakwenda zako.
Sasa mimi naenda, mimi naamini ati mimi naeka naenda.
Usiamini. Sasa leo wewe mimi nakwambia usende mbali. Ukishatoka hapa kakae kwa kule, mimi nakaa pale. Akitaka kunyanyua tumeenda mkamata, utaona mwizi wako hapa hapa. Na pesa zako zote kama 600,000 milioni
Basi sawa. Mimi ngoja, mimi bora nimuue.
2. Ukimuua hela yako utakuwa uipati.
Nyingi kitachukua.
Atazitoa. We nenda, we nenda. Mimi niko hapa. We nenda.